Ni zaidi ya wiki moja sasa zimepita tangu kuanza kwa vurugu na mauaji kwa wageni nchini Afrika Kusini, huku mpaka sasa hakuna ripoti ya Mtanzania aliyeuawa kwenye matukio hayo. Lakini hali ipo tofauti kwa Watanzania wanaomiliki biashara nchini humo, huku baadhi yao wakidai kuchomewa maduka ya bidhaa zao na kutishiwa maisha. Katika hali ya kusikitisha, familia moja inayoishi Mwembe Tanga Mapembeani visiwani Zanzibar inasikitika kwa kumpoteza kipenzi chao Bwana Abdallah Feruz Kayanda, ambaye ni mfanyabiashara aliyeishi kwa zaidi ya miaka 20 nchini Afrika Kusini na kufariki wiki moja baada ya kuchomewa sehemu yake ya biashara.
Yeye alikuwa anaishi South Africa na ameishi kwa muda karibu miaka 25. Lakini ghafla ametokezwa akawa anaumwa. Umeona bwana? Na kutokea kuumwa baadaye matokeo yake ndo amefariki. Lakini katika hizi pilika zilizotokeza South Africa hajapigwa, hajafanywa lolote isipokuwa wamechomewa nyumba yao moto na vitu vyao vimechomwa moto. Kwa sababu ndo alikuwa anaumwa, alikuwa anafikiria huku ataanza vipi, na vile ndo alivyoniambia kwa sasa hivi mjomba, sijui nitaanza maisha vipi, vitu vangu wote vimechomwa na mambo mengineo.
Kabla uhai wake, najua Afrika Kusini ni nchi ya matatizo. Kabla ya uhai wake walikuwa wanakamata kamata wa Afrika wenzao, akaliwahi kuwekwa ndani wakati wa uhai wake mzima, akatoka akaendelea na shughuli zake mwenyewe za biashara biashara, akifanya kwenye mikahawa mikahawa midogo midogo. Fujo za hivi karibuni ndo alikuwa anaumwa, lakini juu ya kuwa anaumwa ndo ile sehemu waliokuwa anakaa waliwahi kuingiliwa, wakachomewa moto vitu vyao vyote. Ikabidi sasa tena wakakimbia makazi pale, yeye na ndugu yake wakaa anakaa kwa wenzao wengine, na yeye ndo akawa hospitali.
Hospitali alikuwa tu anaumwa maradhi ya kawaida.
Alikuwa anaumwa na kensa, maradhi ya kawaida. Kenda kule kwa kutafuta, lakini sasa inakuwa hayupo sawa. Naona anakuwa kila saa na mawazo, inakuwa anatafuta tafuta maisha, lakini anakuwa na mawazo mawazo.
Labda ulizungumza naye hivi karibuni, kuna chochote ambacho alikuambia kabla ya kupoteza maisha?
Kabla ya kupoteza maisha ndo hivyo anaumwa, ndo wamechomewa. Ndo huo mtihani kuwa anaumwa, alafu ile sehemu waliokaa wameharibiwa haribiwa, yani vitu vyao vote, imebidi tena wanasema wanaanza upya maisha
Labda ulizungumza naye kwa simu,
kwa simu. Ndo akasema hivyo kuwa inabidi waanze maisha upya tena.
ndio kitu ambacho unahisi kimeweza kumharakisha.
Ndo changamoto kwa sababu ndo anaumwa, alafu na matatizo ya nchi, mnaona inakuwa mtihani, na wao wapo wageni, naona. Sasa kama pale ndo maskini anamtegemea ndugu yake, na ndugu yake mwenyewe inakuwa anampelekea chakula kwa woga, unaona ile kumshughulikia mgonjwa kwa woga, anaogopa njiani asije akapigwa, anaogopa asije akakamatwa, kwa sababu imekuwa ile nchi huru, lakini kwa wakazi ambao wamekwenda wageni pale imekuwa kama si nchi huru, kama bado ina utawala tuseme.
Cha kusikitisha zaidi, hadi sasa mwili wa marehemu haujafanikiwa kusafirishwa kuletwa visiwani Zanzibar, ikiwa ni hofu ya ghasia zinazoendelea nchini humo.
Leo hivi kama kwa siku ya tatu ndo tunaambiwa do huyu kafa, maana siku ile alokufa tunaambiwa hakutokeki hata kwenda ile kusikiliza maiti, wameshindwa. Kila mmoja akajifungia anaogopa. Ndio hiyo siku ya fujo, yeye amekufa hiyo siku ya fujo. Kwa sababu hiyo taarifa imekuja tukaambiwa, wengine wasema ndio kishakufa, lakini hatuwezi kwenda wala hatuwezi kufanya chochote kule hospitali, hakutokeki. Hiyo siku ya mwanzo ya fujo ndio alokufa yeye.
Kwa hayo machafuko ndio imesababisha vile vile kidogo Mambo yake ya mwili wake kuletwa kuchelewa.
Kuwa hawawezi kutoka kuishughulikia ile maiti, na maiti shote ije na vibali, na kule hospitali maiti inabidi kuna karatasi zile maiti yameshaandikwa, inabidi kuna sehemu wazipeleke ili ile maiti ijulikane, taarifa zake zipangwe zinini, kisha iende kwa balozi ili iweze kuletwa. Lakini sasa inakuwa yale yote hayafanyiki kwa sababu ya hizi ghasia.
Ambayo itakiwa labda lini mliambiwa anaweza akafika.
Kwa sababu ingelikuwa hakuna hizi ghasia, basi ingelikuwa kishafika zamani. Lakini sasa matatizo haya inabidi hawawezi, kila mmoja anaogopa roho yake, wanajificha ficha.
Kwa hiyo mategemeo.
Sasa kama hiyo kibali ndio amepata juzi hiyo cha kuweza hii maiti kuja, ndio maana akasema maiti itakuja Jumatano baada ya kupata hii kibali. Sasa ingelikuwa kumetulia ile nchi, maiti ingelikuwa ishakuja zamani. Na tushazika, kwa sababu yeye hiyo siku alokufa saa 4, basi ndio siku hiyo hiyo ilikuwa ghasia. Unaona? Sasa kila mmoja anaogopa roho yake kutoka.
Kwa upande wa serikali, familia hii ina machache ya kuwaambia.
Sina wito, lakini ingelikuwa kuna msaada wowote wa kujaribu kusukuma mambo yende haraka ni uzuri. Naona ndio wito wangu basi.
Niliomba tu serikali ya Tanzania, rais aweze kulisemea swala hili, kwa sababu ile ni nchi ya Kiafrika. Naona na Tanzania ndio ilikuwa ya mwanzo kuisaidia Afrika Kusini katika ukombozi. Na rais wao wa Afrika Kusini anaelewa kwa Tanzania ni nchi ambayo imesaidia sana, kwa sababu viongozi wote waliopigania uhuru walikuwa wakiishi Tanzania kabla ya ukombozi. Unaona? Alafu pia nasikitika sana pia Rais Magufuli, naona anaona wananchi wake wanauliwa ovyo ovyo kama kuku. Kwa nini naye hawi mkali? Kwa sababu ikiwa atakuwa naye mkali au marais wote watakuwa wakali, yule rais atatia akili, kwa sababu Afrika Kusini ina jeshi, ina polisi, inakuwaje wanashindwa kudhibiti wananchi? Ndio hii inanisikitisha sana. Sasa ile nchi imekuwa kama bado iko katika utawala wa kikoloni, wa kibaguzi, na ile nchi ya Kiafrika na waliokuweko pale ni Waafrika. Sasa wewe utamnyanyasa Mwafrika mwenzio? Sasa inataka pia marais wa nchi za Kiafrika walisemee hili. Rais Magufuli awe mkali, kuna Tanzania kule wanapoteza roho zao, kwa sababu mpaka sasa hivi hii tunaambiwa ishapata kibali, basi bado nchi haipo katika usalama.
Hadi sasa kibali cha kusafirisha mwili wa marehemu Abdallah Feruz tayari kimepatikana. Matarajio yao kupokea mwili Jumatano endapo watafanikiwa kusafirisha salama.